Hello guys, hello everyone. Guys, now we can see that Kasmuel anajitokeza na kujifanya that he know nothing about what is going on, about what is happening right now, all about what happened to the Bomas of Kenya, guys. But anajitokeza na akauliza ati hala, na kwani kunaenda aje huku? So huyu mtu anajaribu kutuonyesha that he knows nothing. Na anajitokeza after amekuta that people have subscribed to his channels, because when you go to Facebook, this man had 180K followers, but now he has 106 followers, and still people are going on to unsubscribe and to unfollow. The same case is applying to Twitter. So this man anajitokeza akitaka kujifanya that hakuna kitu yenye anajua. He knows nothing about what is happening. Yani anajaribu kutufunika macho that there is nothing going on. Guys, we thought that huyu mwanaume atasimama na Moral, lakini inaonekana he was the great enemy of Moral, sababu we can see him sitting peacefully katikati ya watu. Tunamuona hadi akipewa mic akikuja kuongea, na after kuongea, even instead of condemning what is happening, he didn't. He didn't condemn anything, he didn't say anything. Aliongea tu na akaonyeshana it like hakuna kitu yenye inaendelea. So he was very much okay. He was very much okay with what was happening, guys. This is a man that we knew that is going to stand with Gen Z also. But we can see him to another video saying that Gen Z is everybody. And so because Gen Z is everybody, who is he? Sababu hakusimama na Gen Z. Moral ndiye ameweza kusimama na Gen Z. Na ndio maana anachapwa, ndio maana anafukuzwa. And this was the plan with this Kasmuel na Kajwang. Hivyo ndivyo inataka kutuonyesha. Because there before, guys, we saw that Kasmuel meeting with Robert Alai, and the pictures were trending on the social media. And they talked, but we didn't know what they talked. And so, hii inakuja kutuonyesha that this was the plan. This is what they were planning. They were planning what they will do to Moral that day that they met, that day that they talked. At least hata kama angepewa mic, hawezi kucondemn, hawezi kugo against what happened, hawezi kwenda against of the attack of Moral. But for him, he was very, very much comfortable and so much peaceful, like nothing has happened. Yani alimugeuka tu, alimugeuka na akaona anafaa kuachwa peke yake. And even in the video that he is talking, guys, hakuna mahali huyu jamaa ana condemn what is happening. After yeye anakaribishwa, anaona venye anashangiliwa na watu, anaona he is very much okay.
Wanapata afya nzuri, wahakikishe funding model wanashughulikia, wahakikishe kwamba wewe, kama walisema serikali ni ya mama mboga, waheshimiwa, ni nyinyi mko katika bunge. We disagree with you in public, but I've gotten the chance to tell it to your faces. Nobody is trying to burn this country. I want to assure you, niliona wakisema parliament that they need security. Si siku walikuwa hapo on Tuesday, tulikuwa kwa court. We hatutaki kuchoma hawa watu, tunataka watupatie policies za mwananchi, si ndio?
Guys, the welcoming which this guy was welcomed with by Kajwang, it shows that they had planned this together.
Nataka vijana wapate kazi, wamama wapate Linda Mama na watoto wakienda shule wakule. But the bottom line of leo ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu.
Hapa hakuna kitu yenye anaweza jitokeza ati atuambie ajui, anaweza jitokeza aende against us, ajitoe yani. Hakuna venye anaweza jitoa, sababu inaonyeshana clearly that wako pamoja na huyu Kajwang.
Gachagua siwasikii Gachagua,
Hayuko pamoja na Gen Z.
si kwa vijana vichwa.
Huyu mtu hayuko pamoja na Gen Z hata kidogo. We can see him standing and saying that Gachagua must go. We didn't say that Gachagua must go. Gen Z said that both of them must go. And for him, if he is standing with Gachagua must go, where is Gachagua going and where is Ruto being left? Na huyu Ruto akiachwa anaachwa wapi?
Because for him we can see that he is there shouting that Gachagua must go, Gachagua must go. We said both must go. Sababu everything which is happening, it is happening when both of them are in the parliament. So hatuwezi toa mahindi moja tuache ile ingine. And huyu Kasmuel hayuko hapa kusimama na Gen Z, yeye hako hapa kujaribu kusimama na government. That is what I'm understanding. Hayuko hapa kufuatilia vyenye Gen Z inafanya, ako hapa yeye ajaribu kusaidia government, ajaribu kufight for the government. It like ameambiwa akisaidia government there is something that he is going to be offered. Anajiharibia, yani amejiharibia yeye mwenyewe, amefuja poti yake yeye mwenyewe. And by the way guys, if there is any maandamano that is coming to arise, I'm telling you, Kasmuel is going to face it a lot. Because I know outside there, there are some people who will plan that if there will be maandamano, they will attack this Kasmuel. So Kasmuel will not be in a peace to that maandamano, not unless ajifiche. Otherwise, something is going to happen. Something is going to happen because everybody is mad. Everybody is mad about this man. Because what he is doing, he is not doing the right way. He is not doing what people thought that he will do. Anafanya mambo, yani anafanya mambo yake kulingana na vyenye watu walikuwa wanamfikiria, watu walikuwa wanamuona, sio vyenye yako saa hii. Amegeuka tu mara moja, na ajui kugeuka kwake kutakuja kumcost. Sababu in case kukuje kukuwa na maandamano, ile maandamano yeye ndiye atakuwa kwanza the target. Sababu he was there when Morara was passing all this and he could not even be able to stand with Morara. Yeye alikuwa tu anasimama na Kajwang', alikuwa anakaa ni kama anasimama na government. So hapa ni lazima, yani kutawaka moto. But let me tell you, this man amefuja nyungu yake mwenyewe. Alikuwa na that big opportunity ya kuchaguliwa na kukua kitu mzuri na kujishikia mahali pazuri, lakini kulingana na vyenye ameonyesha watu, guys, sidhani kama kuna mtu anaweza mchagua. Amejiharibia yeye mwenyewe, amefungia bahati yake. Yani it like the way we used to be told that you have a bird on your hands. It up to you, you release the bird to go or you hold it well. But now for him, he has chosen to release the bird to go. Are you getting me, guys? He had a very nice opportunity. He had a very good opportunity. Lakini for him, amechoose kusimama na government, akasahau kuwa ile government amesimama nayo, hata yeye yenye Gen Z imekuwa ikipitia, he has been inside it. Amekuwa akikunywiwa tu kukunywia kwa ile kikombe, lakini saa hii asikii uchungu wa maji, anaona utamu wa maji sababu anashikiliwa na Kajwang'. Ukashindwa maji imegeuka aje kukua matamu na bado ile chumvi yenye ilikuwa ma ile pilipili ilikuwa ndani bado haijatolewa. Iko tu ndani, lakini we unataka kutuonyesha maji imechange ikakuwa tamu, lakini not unless ikuwe imechange kwako Kasmuel. Lakini after kama imechange kwako, ujue tena itakugeuka, ile maji itakuwa chungu kuliko venye ilikuwa mbeleni. Wait and watch. Wait and watch what is going to happen. So guys, let us wait and watch ni nini kitaendelea, tuone atajitokeza tena kutuambia nini, because what he is doing, it's not right. It's not right. Ameenda kigeugeu kulingana na vyenye tulikuwa sisi wenyewe tunajua. Ametugeuka, yani amegeuka, amegeuka akidhani there is something good waiting for him, but ni venye ame lose that something good. Acha tu yaendelee tu kupayuka venye anataka hapo, apayuke kabisa, apige kelele kabisa, lakini ajue kesho yake akiamka atakuta ako na 20 followers, na wale 20 labda ni wenye hawatakuwa wameingia kwa social media wajionee, ama hawatakuwa wamewatch news. So guys, let us wait and watch What is going to happen? Yeah, because we know Gen Z is going to win on this side. Tunajua tu Mungu tu atasaidia, Morara ataweza kuwin. Yeah, that is our hope. Okay guys, let us meet to the next video. I love you so much.